Ni siku ya usafi na kufua katika kijiji cha Dindéfelo. Wanawake wamekuwa wakifua nguo zao mtoni tangu zamani. Hususan msimu wa kiangazi unaweza kuwaona mtoni kwa sababu hakuna maji ya kutosha katika kisima cha kijijini. Sasa jamii imekitangaza kijiji cha Dindéfelo kuwa mbuga ya asili.
Tunatakiwa kujifunza kuyapenda mazingira yetu badala ya kuyaharibu. Zaidi ya yote, hatutakiwi kuacha mifuko ya plastiki ikitapakaa kila mahala. Matumizi ya plastiki kupindukia yanayaharibu mazingira.
Karim Kamara ndiye mkurugenzi wa mbuga asili. Huongoza kipindi katika redio ya jamii. Huzungumzia ulinzi wa mazingira akisisitiza mapambano dhidi ya kutupa taka ovyo.
Kédougou FM pour votre émission habituelle, c'est la sensibilisation à l'endroit de l'environnement.
Unaisikiliza Kédougou FM, kipindi chako kuhusu ulinzi wa mazingira.
Karim Kamara amekihamasisha kijiji hicho kuhusu ulinzi wa mazingira. Mara mbili kwa wiki wanawake hukutana kwa shughuli kubwa ya usafi. Lengo ni kutokuwa na plastiki, kusiwe tena na taka za plastiki Dindéfelo. Wanawake wapatao 50 walijiunga na mradi huo. Anayekosa kushiriki siku ya usafi sharti alipe faini kwa jamii.
Il y en a encore beaucoup, c'est
Taka za plastiki ziko kila mahala, ndiyo maana tunapambana hapa. Tunataka kuwashawishi watu watumie mifuko ya nguo tuliyoagiza. Kulinganisha na jinsi mambo yalivyokuwa, tayari tumepiga hatua kubwa.
comparé à ce qui existait, je pense qu'il y a une très très grande avancée.
Mwanasayansi wa Uhispania Liliana Pacheco Ricote anakutana na Karim Kamara. Amekuwa akiishi Dindéfelo kwa miaka 7 iliyopita. Pamoja na jamii, mtafiti huyo anataka kuyalinda makazi ya sokwe katika mbuga hiyo.
Sokwe wote wako msituni, nyuma tu ya kijiji. Ndio maana ni muhimu tushirikiane. Ni muhimu sana.
Kila asubuhi saa 12 mtafiti huyo wa Uhispania huwatuma walinzi wa mbuga msituni. Wanalitafuta kundi la sokwe kiasi 50, lakini yaonekana sokwe hao wanakimbia kwa sababu ya nyani. Walinzi hao huzunguka msituni mchana kutwa bila kuona sokwe hata mmoja.
Aduna ɗo ko ɓuri wawde dewgal fof ko gopel.
Baadaye mchana, walinzi wa mbuga hukabidhi taarifa zao kwa mmoja wa watafiti wa Uhispania katika taasisi yao.
44.
Walirekodi matembezi yao ya kilomita 15 kutumia kifaa maalumu cha GPS.
Les gens avaient l'idée, mais ils ne savaient pas comment matérialiser.
Tulitaka kufanya jambo kwa ajili ya sokwe, lakini hatukufahamu tufanyeje.
Après compréhension, parce qu'il y a eu beaucoup de sensibilisation, de réunions préparatoires dans tous les villages pour expliquer de quoi il était question, ce qui fait que les gens ont accepté.
Watafiti wa Uhispania walitusaidia. Tulizungumza na vijiji jirani tukifafanua mpango wetu. Watu wakaukubali na tukaanzisha mbuga ya jamii.
Et c'est ce qui a valu la création de la convention locale.
Kila mtu anatumai kwamba sokwe watawavutia watalii. Wanakijiji huyalinda makazi ya aina hiyo ya viumbe walio hatarini kutoweka kwa nguvu zao zote. Lakini mbuga hiyo ya asili italeta manufaa kifedha ikiwa sokwe wataendelea kuwepo.
Ok. Donc je laisse ça pendant la nuit.